Zenu la taalamuna shay'a, mkiwa hamjui kitu. Waja'alakum sam'a wal absara, akakujalieni masikio na macho, wal afida, na moyo wenye kuzingatia kufahamu mambo, la'allakum tashkuruna. Tumshukuru Allah, manake tufanye ibada sasa tupate radhi za Allah, tukapate janna yake. Hizi ndio shukurani kweli kweli. Mna imani hapa? Kama skuli ni hivyo kwa kwenye Qur'ani ndio kumeoza kweli, tunajitambua kweli jamani. Hawa watoto ni hoja kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tumeshindwa kuwasimamia. Hawa wanakuwa wizi, hawa wanavuta bangi, hawa wanalawitiana, wanafanya mambo dhalilishaji ya kubakana na wizi uliokuwa umekithiri, utumiaji wa madawa kulevya na mambo mengi machafu wanayafanya haya kwa sababu ya sisi wazazi ndio tunawafanyisha. Kama mtoto alizaliwa hajui kitu, hii akili yake nani anaitengeneza mpaka awe mtoto mwema? Anatengenezwa na nani? Eh? Allah anasema kwenye sura Luqman, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahna ala wahn wa fisaluhu fi amaini anishkuri waliwalidayka ilayya al-masir. Eh? Kwamba mzazi, Mungu umemuomba nipe mtoto, akakupa, ukambebea mimba, ukakaa unateseka na mimba ya mtoto, unakula mpaka udongo, Mungu nipe mtoto. Eh? Unaanguka, unasimama, unanyanyuka, unalala, hupati usingizi, ule unywe. Halafu unamnyonyesha, unamwachisha ziwa ndani ya miaka 2, anakutesa, unamlea kwa shida. Leo amefika mtoto anaanza darasa la kwanza, anaanza kwa mtoro kweli? Darasa la kwanza anaanza kwa mtoro. Inna lillahi. Wapi tumekosea wazazi? Mpaka leo Mjimbini iwe na utoro uliopindukia. Wapi tumekosea? Tumekosea kwa sababu tathmini yaonesha hapa kwenye kikao kwamba shule hii hamuitaki. Jana juzi nilifanya kikao cha Jamjaburi School, niongea na form 1 hadi form 4. Wakaja wazee kama hivi watatu. Nilisema niwafukuze wote wanafunzi. Wote niwafukuze ambao wazazi wao hawakuja. Nifukuze wanafunzi wote ambao wazazi wao hawakuja, alafu mimi nitajibu hata kwa Mheshimiwa Rais nitajibu. Shule zimejengwa watoto wasome, watakuwaje watoro? Serikali inapoteza pesa chungu nzima kuharimikia majengo. Ili watoto wetu wasome wapate elimu, waje waliendeleze li taifa liwe taifa bora. Tunatengeneza wizi, watuingizie madawa kulevya, wanywe pombe, wabakane, walawitiane, tupate dhiki duniani, tukapate dhiki na akhera kule kweli kwa Mungu. Tuko tayari wazazi, tuko tayari? Kama hatuko tayari, mbona hali ni mbaya? Kina baba amekuja watatu kule. Kweli mnawatelekeza watoto. Huu ni udhalilishaji huu. Huu ni udhalilishaji wa kijinsia. Baba umeitwa kwenye kikao cha shule, hukuja. Umemleta mwanao ndo kaja peke yake. Nilifanya kikao pale Shungi Skuli. Tena darasa la 7 juzi karibuni hivi. Waje na wazazi wao tujipange, tuandae mazingira ili sawa tuwasaidie waanze kambi pale. Watoto 75 wa darasa la 7 wamekuja wazee 12. Nilifukuza nikasema ondoka, hapana kikao hapa. Fukuza wote hawa, tukutane kesho. Kikao chengine. Walikuja baba hivi. Wote walijaa 75. Ha? Kumbe mpaka tuwe wakali. Mpaka tuwe wakali. Ndio tukapanga mikakati pale kuondoa utoro. Mpaka darasa la 7 ni watoro. Kwa nini?
Hivi wanaandaliwa makazi matakatifu ya maisha ya kudumu. Lakini vile vile ni washukuru wazazi wote ambao mkaona kwamba kuna haja kubwa kufuata au kuitikia wito kutoka kwa mwalimu mkuu mama yangu Bi Nasra kuhusiana na maendeleo mazima ya watoto wetu wa skuli ya Mjimbini. Lakini vile vile niombe radhi wazazi wote. Tulitarajia kikao hichi kukianza muda wa saa 3 kamili, lakini kutokana tu na sababu zilizo nje ya uwezo wetu tulichelewa kidogo. Kwa hilo nawaomba radhi na mtusamehe. Hatukutarajia kwamba tukianza kikao hichi muda huu, lakini tu kutokana na mambo mbalimbali yaliyopelekea au yaliyotukwaza mpaka muda huu tunakianza kikao hichi. Kwanza naombe radhi sana sana sana, na naomba mtukubalie au yani mtupokelee. Tumetana hapa wazee wangu, Kwa malengo mahsusi. Dunia imekuwa inaenda kasi mno, na kasi ambayo yapo ambayo yanafaa kuigwa katika kasi hiyo hiyo, lakini yapo ambayo hayafai kuigwa, na waigaji ni hawa watoto wetu ambao tunao hapa leo. Kwa hiyo tumewaita, tunaomba msikilize yale ambayo tutayazungumza hapa, muyapokee na muyafanyie kazi. Lakini vile vile tutachukua mawazo, michango kutoka kwenu kwa lengo zima la kuboresha zaidi maendeleo mazima ya vijana wetu au watoto wetu katika skuli hii ya Mjimbili. Kuna moja mimi nataka nilizungumze, limenihuzunisha kama alivyozungumza mzee wangu mwalimu andamizi, mimi huwa namuita, licha kwamba sasa hivi ana cheo cha wenyekiti. Watoto waliokuwepo ni wengi, na tuliwaambia kwamba wazee wa watoto hawa tunawahitaji hapa. Kuna msemo wa Kiswahili unasema aliyekuita ajaza, lakini mwingine unasema, wahenga wanasema mtu hakatae nini, anakataa nini? Kwa masikitiko makubwa, pamoja na jopo letu hapa, mwenyekiti kaliona na mimi nimeliona pia, nilitarajia tuwe wengi, licha ya kwamba kuna sababu mbalimbali sawa katika.